Sasa Wakenya, wabunge wameanza kukulana sasa wenyewe kwa wenyewe, wameanza kurudishia Ruto mishale wakiwa na masenate. Na kwa ukweli kabisa kabisa, hata wabunge hawafai kubebeshwa hizo mizigo na maseneta hawafai kubebeshwa hizo mzigo. Ule mtu anafaa kubebeshwa mzigo ni Moses Wetangula na Kingi, Junet na Ichung'wah na hao wengine wa Senate. Hao watu ndio wanafaa wabebeshwe mizigo zote. Juu kwa ukweli hao watu wanajua corruption vile inakuaga. Huh? Na ACC kwanza, hao kwanza ni sasa ndio kitu bure kabisa. Saa zile mkubwa wao amesema pesa zinaibiwa, ndio sasa wanasema watakuja kufanya investigation. Investigation gani mnafanya? Hizo siku zote mlikuwa mnafanya nini? Mnasikia governor anahongana 100 million, 150 million. Wabunge pia wanahongana ndio wapitishie vitu zao zile wanataka. Ha? So mimi ningesema hao watu wawekwe ndani. Kina Kingi, kina Moses Wetangula, hao kwanza ndio macorruption wale wabaya zaidi. Sasa sijui Ruto unatafuta macorruption wa gani wengine? Na wewe mwenyewe, hata wewe mwenyewe bado ujue wewe ni mcorruption. Na unasema ati sasa utatengeneza mpaka watu sijui wako wa ICC wengine wakuja wachunguze watu. Sasa hapo ni kuonekana iko watu unataka kwenda kumaliza kisiasa. Ujitengenezee nini yako aje. Ushaona fisi inatuma fisi mwenzake. Eh? Wewe ni fisi unatuma tufisi tudogo. Eh? Uto tutakutoa na ground. Eh? Hakuna vile mambo itaenda vile unataka, Ruto. Sasa nakuambia ground imeanza kuwa moto. Na wewe utakuwa kwa shida sana na hii serikali yako. Eh? Tunataka kusikia hao wote wamewekwa ndani, kina Ichung'wah, kina Junet, Moses Wetangula, kina Kingi. Hao watu wanafaa wawekwe ndani wote. Hao watu ndio wamemaliza nchi kabisa. Mrudi mkuje mseme hapa magavana waaminiwe pesa. Kwanza magavana ndio macorruption wale wabaya zaidi. Hata ili pesa zirudi kwa wabunge kama zamani. Ama magavana hakuna kitu wanafanyia watu. Ati mbunge akitaka pesa anaenda kwa gavana. Na je, sasa mkikosana na gavana wako, ile miradi unataka kwa mkoa wako, atakuja kumtengenezea barabara? Ha? Na hakuna watu wana kiburi kama hao magavana. Hmm? Watakuwa kama ni watakuwa wanaabudiwa na ma MP kama president. Wakuja wawatengenezee kitu fulani ama watengeneze shule fulani. Eh? Sisi tunataka hata katiba ikuje, hao magavana wote tuwatoe hapo. Hmm? Ma MP warudi kama zamani. Pesa zote ziwe zinamwagika kwa ma MP. Hao ndio wanajengaga mashule na mabarabara na kila kitu. Hmm? Ma MP hata hizi pesa za CDF ndio wanatoa nazo pesa zaidi kuliko hata gavana. Hata sisi tuna magavana na hatuonagi ile kazi wanafanya. Ha? Pesa zirudishiwe ma MP, magavana wana maseneta wote watolewe hapo. Urudi kama zamani. Hao magavana wanatajirika na miaka 2. Ndio wamejaza ma estate kila mahali. Ndio wana ploti zile kubwa kubwa hii Kenya. Kwa hiyo hao magavana ndio wabaya kabisa. Urudi mtu kama wewe Raila useme ati hao magavana wapewe pesa. Ati wabunge wawe watu wa kunini tu, wa kuangalia miradi. Waangalie gavana akikula pesa. Ha? Na ukikosana na gavana ukiwa mbunge, sio utaona shida sana juu hakuna maendeleo utatolewa kwako. Tunataka pesa zirudishwe kwa ma MP. Magavana sisi hatuna haja nao, hata hatuwajuagi, hata hatuwatambui. Eh? Kwanza sana sana pande ya Central ndio kumeharibika zaidi. Na inyuĩ andũ a Central ndĩrenda ũũ. Unaona hawa bunge wote hawa wakianguka, juu najua wataanguka. Hawa watu msikuje warudisha kwa viti tena. Na mtu akitaka kurudi kwa viti tena, hawa wote kina Ichung'wah, kina Kagombe au kina nani, mu make sure ni mwamahaka mũhu. Mumahake mũhu na gũkũ thutha. Matikanaciare njiaro ta icio. Ndio kusizaliwe watu kama hao tena Central. Mumahake mũhu, mumathiminde mũhu mũhiũ. Jua hawa watu ni matrito wabaya sana. Nio mathũkĩtie Central. Lakini sisi na ithuĩ twĩ kuo.
Acha nikuambie, unaona time ya President Ruto na Kimani wa Ichung'wah imeisha. Hiyo urafiki yao ni kama imefika mwisho. Umesikia President recently akicomplain that kuna wabunge wanapokea pesa na hata kuna mmoja amepokea milioni 100 agawie wengine na hata hakuwafikishia. So kwa hivyo yeye amesema anaingilia kati na kuwa hawa wabunge wataanza kukamatwa.
Na hata alikuwa anasema ama nimtaje, alikuwa na threaten ama nitaje ni nani, Mbele ya wabunge. Na hiyo joint ilikuwa ya Yuda, wale walibaki Yuda na ODM wakati alitoa hiyo threat. Wacha nikwambie, mimi nilijua tu itafika hapo, na itafika hapo kwa sababu hata yeye president ako na machungu, kwa sababu jamaa alimmislead akamwambia, hapana, huyu mtu tutatuma nyumbani na within one week huyu tutakuwa tumemsahau. Sasa mambo imemgeuka na president ndiye anajua ile kitu anapitia, so lazima na yeye agrudge, na anajua huyu ni the enemy of mountain, na akiwa the enemy of mountain, akiwa lazima akuwe sacrificed before the mountain, Pahali watu watafurahia sana, So usitafute ni nani sana, Usitafute, it's a matter of day mjue ni nani.
Mumeona venye MPs wamekasirika pale kwa bunge. Just after the president said wana engage into corrupt deals, wana make deals, wanachukua hongo, they are being bribed, pesa left, right and center. So they are sabotaging some things pale kwa bunge juu ya pesa, juu wapati pesa, vitu kama hizo. And now umeona venye wameamuka, wamekasirika na Ruto sana. Wamekasirika na Ruto vibaya sana. Hata sasa penye imefika kila mtu abebe mzigo yake. Ati oh, saizi unaona wameanza kuropokwa venye wanasema, oh, tulikusaidia kupitisha SHA and it was unconstitutional. Oh, tulikusaidia kupitisha housing finance, hizo finance bill nini, not finance, finance bill na haikuwa mzuri. Oh, tulikusaidia kufanya hii kitu housing levy and it was not unconstitutional. Alafu sasa saizi unakuja kutufanyia nini nini. Umeona venye kuna waka? It is boiling nicely. Na Pastor Ng'ang'a aliwaambia mtaumana wenyewe. I just love it venye wanaumana. It is boiling nicely. The pressure is increasing nicely. Wamekasirika na Ruto vibaya sana. Ati it's either ukuje uapologize ama kila mtu atabeba mzigo wake. These people have been doing things that we have been working for you, tumekuwa tukikusaidia and now sasa you turn your back onto us. Sijui nini nini. It is boiling nicely. Wacha waropokwe, waseme hiyo maneno yote. Hey, hii mambo ina one term. I'm just the happiest person kusikia venye hizo siri zinatoka. Gachagua alikuwa anasema hii maneno, mnaanza kusema oh, Gachagua is a bitter person, is just an angry person. Oh, mbona hakusema wakati alikuwa kwa ofisi? Oh, nini nini. Mnasahau pia kukuwa in an office it means you have taken an oath to protect that office. So huwezi sema, lazima ukuwe out of it ndio useme. Gachagua amekuwa akisema hizi vitu, what has been happening, the hongo, the how MPs venye wamekuwa wana work for Ruto nini nini, watu wanasema oh, ati Gachagua is just bitter, ni kazi ili, wakati alikuwa impeached nini nini, na hata impeachment yake watu walilipwa pesa na now so si ndio huyo, vitu mingi zenye Gachagua amekuwa akisema they have come to pass, so ignore Gachagua at your own peril. Gachagua is not somebody to ignore. Whatever he says, he has the information, he has the intelligence, he has the knowledge of what he says. Mimi kitu yenye imenibamba ni venye MPs wameanza kufunguka, wanaropokwa sasa yote yenye wamefanya pale ndani. It's boiling nicely. Pressure iko tu sawa, iendelee, wacha kuungue.